Maisha yana siri nyingi sana nyuma yake, na siku zote kauli huwa zinabeba maana nyingi pindi tukio linapotokea, na huacha maswali mengi kwa wananchi, na wengine hujiuliza ni kwa nini alisema haya.
Asubuhi Aisha mwangalie mtoto, mimi naenda kazini kibarua, naenda kutafuta.
Aisha Omari ambaye ni mke wa marehemu Salim Hussein mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni mkazi wa Usagara ndani ya jiji la Tanga, aliyefariki dunia baada ya kuuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni kufuatia ugomvi wa deni la shilingi 1000 alilokuwa akidaiana yeye na mtuhumiwa, ambapo tukio hilo lilitokea tarehe 27 Aprili mwaka huu. Mke wa marehemu anaeleza kauli ya mwisho yeye na mume wake waliozungumza kabla ya mauti.
Taarifa mimi kuja kuzipata nyumbani. Natoka nampeleka mtoto Makolondo, naja naambiwa tu, naja nafika na ndo naambiwa mume wako kashakufa. Na bodaboda tu ndo anakuja mume wangu, naambiwa mume wako kashakufa. Nikaona nitoke niende nikahakikishe, nikamkuta mume wangu kumbe kweli kafa na kashafunikwa shuka. Asubuhi Aisha mwangalie mtoto, mimi naenda kazini kibarua, naenda kutafuta.
Ramazani Salumu ambaye ni mjomba marehemu Salimu Hussein anaeleza namna ambavyo alipata taarifa ya tukio hilo na kuiomba serikali kutenda haki juu ya jambo hilo.
Mimi ni mjomba wa marehemu Salim Hussein Salim ambaye aliuliwa juzi hapo maeneo ya Mzingani katika ugomvi ambao alikuwa marehemu, kwa nilivyopata taarifa, anadai shilingi 1000 kwa aliyemuua. Kwa hiyo baada mimi nilipigiwa simu kwamba mjomba wako amepigwa kisu hapo maeneo ya Mzingani amefariki. Kwa hiyo nikafika eneo la tukio nikamkuta kweli yule bwana ameshafariki. Kwa nilichouliza ndio nikaambiwa hivyo kwamba alikuwa anadai mwenzie, akamwambia twende nyumbani ukachukua hela yako. Kufika pale kuna bibi ya yule mwenzie akamwambia yeye ndo atalipa ile pesa, lakini yule kijana akasema mimi nitamalizana naye marehemu. Kwa hiyo akaingia ndani, kumbe alikwenda kuchukua kisu wakati mwenzie hajui kama anakwenda kuchukua kisu, ajua kwamba anataka kuletea ile hela yake ambayo anaidai. Kwa hiyo taarifa nilizopata ndo alipotoka na kisu akamchoma cha shingo, kwenye mbavu na mgongoni. Alipofika pale kuwa ndo hivyo ameshafariki. Tukatoa taarifa kule kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi likaja likauchukua mwili wa marehemu wakaenda kuhifadhi Bombo hospitali. Sisi kama familia tunaiomba serikali kutokana kwamba matukio kama haya yanatokea mara kwa mara, alafu bahati mbaya unaweza ukamkuta mtu alofanya tukio hilo yuko mtaani. Kwa tukio kama lile ambao amelifanya sehemu kweupe, wala hakuhitaji nini wala nini, kwamba ni moja kwa moja inaonekana kwamba pale yeye ndio muuaji, lakini uwezo ukamuona kesho na kesho kutwa yuko mtaani. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa akiwa yuko mtaani, familia haiwezi ikamwachia yule. Kwa hiyo itatokea tena mambo kama yaliyotokea kwa umeona. Kwa hiyo tunaiomba jeshi la polisi, serikali ihakikishe inatenda haki, na haki sio imtendee mimi, haki itende kwa watu wote. Kwa hiyo kama anakosa yule haki apewe, kama ana nani haki apewe, kama ninakosa mimi, yani itende haki, isimame haki, iamue kwa haki, isimpendelee huyu wala huyu. Hiyo ndo ombi langu kwa jeshi, kwa serikali.
Ramazani Abdalla ambaye yeye ni mkazi wa Mzingani anaeleza namna ambavyo alimuona marehemu na rafiki yake walivyokuja kwenye kijiwe chao kabla ya tukio.
Ilikuwa ni majira ya saa 6 kuelekea saa 7 mchana. Ni marafiki wawili, marehemu na muuaji. Hiyo siku ya tukio, kabla ya tukio, walikuwa tokaza kwenye shughuli za utafutaji, wakaja mpaka hapa maskani, tukakaa nao, tulipiga nao story, lakini walikuwa wanatumia lugha ambazo za matusi. Kutokana na hali hiyo, ikabidi sisi tuwaondoe waende nyumba, kama mmoja anaenda nyumbani au waenda wapi, kila mmoja ajue shughuli zake za kufanya. Lakini wakaongozana wote wawili wa kuelekea nyumbani kwa mtu aliyefanya tukio. Kwa baada hapo hatukujua nini kilichokuwa kimeendelea huko nyumbani. Baada ya muda ndio utaona mkusanyiko wa watu, inabidi kusogea mpaka eneo la tukio, utakuta tayari kuna tukio lishafanyika la mauaji. Kuna ulevi walikuwa wametumia, walikuwa wamekunywa pombe, lakini si ya kupitiliza hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa hawana maelewano yani mazuri. Kuna muda wanasikilizana, kuna muda hawasikilizani.
Mwajuma Kihoga ambaye ni bibi wa Ali Hussein ambaye ni mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo anaeleza namna ambavyo tukio lilitokea.
Walipokuja wote wawili wakasukumana sukumana pale, yule anayedai asema nipe buku langu, nipe buku langu. Nkamwambia ngoja nkakupe. Nilivyoingia ndani hata natoka namuona kaanguka pale, madamu ya mvuja. Wadaiana. Huyu marehemu na huyu wangu sijui walikopeshana huko baharini, sijui vipi. Mimi kwa kutaka kuondoa ule utata namwambia babu, ngoja nkakupe. Akasema bibi, sio ulenipa, nataka huyu huyu alompa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mzingani Mohamed Madule anathibitisha kutokea kwa tukio hilo mtaani kwake.
Tarehe 27 majira ya saa 6 nilikuwepo hapa ofisini, nikapokea simu kutoka kwa mwananchi kwamba katika mtaa wangu barabara ya Mnarani kuna kijana amemchoma mwenzie kisu. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaelekea huko. Nilipofika kweli nikakuta kama nilivyoelezewa kwenye simu na ndio nilivyovikuta. Nikaomba msaada wa kuita bajaji. Bajaji ikafika, lakini wakati bajaji inafika kuna mwananchi mmoja akaniambia kwamba mwenyekiti, kwa dalili ninavyoziona kwa huyu aliochomwa kisu hapa, huyu ameshafariki. Basi nikamwambia basi msimguse tena, tumfunikeni tu, mwenye bajaji abidi arudi. Kipindi hicho tulishatoa taarifa polisi, polisi wakawa wanakuja, lakini tunaona wanachelewa. Baadhi ya wananchi wakasema huyu mhalifu, kwa sababu walishakuwa wamemkamata, tumpelekeni polisi. Wale chanzo chao, kwa taarifa ambazo nimezipata eneo la tukio pale na watu mbalimbali, chanzo ni shilingi 1000. Kwa wanadaiana 1000. Kwa hiyo mpaka wanafika pale, nilifikia sehemu kwa kusikia kwamba na yule bibi pia alitaka kuilipa ile 1000, lakini hatimaye ilikataliwa. Wale wakalifanya lile deni la kwao wenyewe kwamba ni lazima walipane wenyewe. Hicho ndo ambacho nilikisikia. Mimi vijana cha kuwashauri, kwa sababu vijana wengi wanatumia vilevi. Kwa pale sifahamu wale kama walivitumia au hawakutumia, lakini vijana wengi wanatumia vilevi, wengine pombe, wengine bangi, wengine skanka, wengine unga. Kwa hiyo cha kuwashauri waachane na hivyo vitu, na akiona mtu amebobea, vitengo vipo, wanaweza wakenda kuendelea na kunywa dawa kule ili aache kabisa, sababu hivyo ndo mara nyingi vinachochea kufika huko walikofikia hawa.
Nilisimulia na kuandaa stori hii, mimi ni Mzalendo TZA.